Majina naitwa Noel Cloud Mboya, ni mzaliwa wa Arusha katika kijiji cha Moshono. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kuleta malalamiko yangu mbele yenu kutokana na huduma mbovu ya afya niliyopatiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Kwanza kabisa, mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya alfajiri, ilikuwa kama saa 10, nilipata changamoto ya kiafya nikiwa nasikia maumivu upande wa kushoto wa moyo pamoja na kutokwa na jasho jingi na kushindwa kupumua. Niliweza kuchukua hatua ya haraka kwa kwenda hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Nilipofika pale niliweza kupokelewa na huduma nilianza kuanza kupatiwa. Huduma ambayo nakumbuka nilipatiwa, kwanza nilichomwa sindano kwenye paja, nikawekewa kanyula pamoja na nikapewa paracetamol ambayo ilikuwa ni IV. Baada ya muda nilipewa vidonge vipatavyo kama 10 vile, ingawa sifahamu kwa majina, vilikuwa vimeshaondolewa kwenye makasha yake. Nikameza. Nikaandikiwa kuna vipimo ambavyo natakiwa nichukuliwe, ambayo ilikuwa ni kipimo cha damu, ECG pamoja na X-ray. Walijaribu kunifanyia kipimo cha ECG lakini ilishindikana. Hivyo nilisubiri mpaka asubuhi, akaja nesi mmoja akanichukua akanipeleka kwenye kipimo cha ECG pamoja na kipimo cha X-ray. Nilipotoka kwenye X-ray bado nilirudishwa kwenye kitengo cha dharura ambako katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Pale kwenye kitengo cha dharura ilifika majira ya saa 2, madaktari wakawa wanapeana zamu. Wakati wanapeana zamu wakawa wanapeana ripoti kuhusu mimi. Lakini wakati wanapeana ripoti walianza kuulizana maswali, huyu mgonjwa anatumia bima au anatumia keshi? Nikaambia mimi natumia keshi. Nikauliza bili yangu ilikuwa ni shilingi ngapi kipindi hicho. Kipindi hicho nilikuwa na bili ya 254,000 jumlisha na control number alinipa nyingine nikalipia 194,000. Kwa maana nilikuwa na ndugu zangu ambaye alikuwa ni mdogo wangu, aliweza kuondoka na kwenda kulipa bili hiyo sehemu husika. Nikiwa pale walikuja madaktari. Daktari wa kwanza alianza kuniambia majibu yangu ya ECG yanaonyesha kuwa na matatizo makubwa. Alisema tatizo la kwanza ninalo alitaja ni myocardial infarction, la pili akaniambia na angina pectoris. Daktari wa tatu akaniambia kuwa moyo wangu upande wa kushoto umeanza kufa. Wa nne akaniambia kuwa kuna mishipa ya damu imeziba. Nikaambia nini litakuwa suluhisho la tatizo hili kwangu? Wakaniambia kinachohitajika, unatakiwa utoe shilingi milioni 3.5, tukupe sindano moja na kidonge kimoja. Utoe hela nyingine milioni 2.800 kwa ajili ya kukodisha ambulance ya kukupeleka katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Dar es Salaam. Nikaambia kwa kipindi hicho nilikuwa sipo tayari, ila naomba wanipe ruhusa niende nyumbani kwa ajili ya kwenda kujiandaa na safari hiyo. Madaktari wale walikataa. Wakaniambia ninachohitajika ni lazima nitoe hiyo hela ili niweze kupata huduma. Nikamwambia hapana. Nikazidi kuwaomba na mdogo wangu niliokuwa naye pale akazidi kuwaomba. Lakini madaktari wale walikataa kabisa kunisikiliza. Baada ya muda waliniacha, wakamtuma nesi mmoja. Yule nesi alikuja na mfahamu kwa sura, na madaktari vile vile na wajua kwa majina na kwa sura vile vile na wafahamu. Wakamtuma nesi, nesi akaja akaanza kunibembeleza na kunisii kama nitakuwa ninalo shamba au ninazo ng'ombe niende nikauze ili niweze kutoa hiyo hela nipatiwe matibabu. Nikaambia pamoja na hayo naweza nikafanya utaratibu wote huo, lakini ni mpaka mimi nitakapofika eneo husika niweze nikafanya utaratibu huo. Nikiwa niko bado pale tunaendelea na majadiliano na wao, wakaniambia tutaenda kukufungia wodini. Nikawauliza mnaenda kunifungia wodini, sijakataa. Je, mnanidai kwa sasa hivi toka nimekuja mmenipa huduma? Wakaniambia hatukudai kitu. Nikamwambia kama mnidai ni kwa nini msinipe rufaa, msinipe majibu yangu, niende mbele kutafuta matibabu zaidi, kwa maana hapa imeshindikana. Lakini walikataa kabisa kunisikiliza. Mwisho wa siku daktari mmoja alikuja ambeba karatasi nyeupe plain paper na majibu ya ECG na kunishurutisha niandike kuwa nimekubali kuondoka hospitali kwa ridhaa yangu mwenyewe. Nikaandika pale, akaniambia nimtafutie na shahidi. Bahati nzuri alikuwa mdogo wangu pale, akawa shahidi, tukaweza tukasaini, tukaondoka. Nikamwambia naombeni basi mniandikie angalau dawa za kwenda kutumia. Cha kusikitisha, ndugu waandishi wa habari, badala ya kuandikiwa dawa zile kwenye prescription, walichukua box lililokuwa chafu chini, wakaandika zile dawa, wakaniambia nenda kanunulie huko nje.
Sikukataa, niliweza kuondoka na nikaenda kununua zile dawa huko nje. Ingawa nilipata changamoto kwa sababu nilikuwa sina karatasi halisi inayoonyesha imetoka hospitali, ambayo ni form, prescription form, ambayo inaonyesha kuwa imetoka hospitali na nilikuwa natakiwa nitumie zile dawa. Nikaondoka pale nikaenda hadi nyumbani. Ilipofika siku hiyo tarehe 20 majira saa 2 na dakika 39 usiku, tarehe 20 Januari mwaka 2025, ilipofika kuanzia saa 2 usiku, wakaanza kunitumia message kwenye simu kwa kuniambia kuwa majibu yangu tayari ya damu yamekwisha toka. Lakini sikuweza kuja siku hiyo tena hospitali. Tarehe 21 mpaka saa 12 na dakika 49 asubuhi wakawa bado wananitumia message hizo hizo, karibu message zipatazo 10 na 13, 14. Kesho yake nikarudi, ambayo ilikuwa tarehe 21 siku ya Jumanne. Saa 6 nikafika pale kitengo cha dharura, nikajitambulisha, nikawapa na kadi ambayo walinisajili kwa kutumia kadi namba 83630. Baada ya kuchukua kadi hii, wale madaktari wakanizungusha karibu dakika 50. Baada ya hapo alikuja daktari mmoja na kufungua kompyuta, akaanza kunisomea majibu. Majibu aliyokuwa ananisomea na kile ambacho alichokuwa ananiambia jana vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwanza kabisa aliniambia damu yako kiasi cha damu kiko 15 ambacho ni kizuri, na wakati mimi sikuenda kupima kiasi cha damu. Akaniambia sina maambukizi yote kwenye damu. Nikamwambia lakini dokta, kuna kipimo changu cha ECG na X-ray nilichokifanya nacho kinasemaje? Hapo ndo wakawa wameshindwa kukizungumzia hicho kipimo. Nikamwambia sawa, nilikuwa naomba kwa maana jana mlikuwa mnataka milioni 3.5 ya kidonge kimoja na sindano pamoja na milioni 2.800 kwa ajili ya kukodisha gari kunipeleka Muhimbili. Ninawaomba mniandikie rufaa, mnipe majibu ili niweze kutafuta hatua nyingine huko mbele. Lakini bado walikataa kuniandikia rufaa na walikataa kunipa majibu yangu. Waliniambia niende maabara, niende nikadai maabara. Niliondoka nikaenda maabara. Kufika maabara nilitambulisha na nikatoa ombi langu lile. Bado pale maabara waliniambia hawezi kunipa majibu kwa maana majibu yangu yalikuwa ni majibu ya serikali. Hilo jibu halikunifurahisha na wala sikulielewa. Nikaondoka nikaenda hadi kwa katibu wa hospitali. Ofisi niliyoingia nilimkuta kweli katibu yupo, lakini katibu aliniambia yeye ametoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Ni katibu lakini katoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini kuna katibu wa hospitali. Alinichukua na kunipeleka hadi kwa ofisi ya katibu wa hospitali. Nilipofika pale nilijitambulisha na nilitoa ombi langu la kuomba wanipe majibu yangu. Yule katibu alivyosikiliza yale maelezo yangu aliridhia nayo na akatoa amri, alipiga simu nichapishiwe majibu yangu mara moja. Na kweli nilirudi pale maabara, ingawa maabara nao walianza kunilalamikia, lakini waliweza kunichapishia majibu ambao ni haya hapa. Baada ya kutoka kwa katibu na nikiwa mgonjwa, ninazunguka sehemu zote hizo kuomba majibu yangu tu ambayo niliyokuwa nimeyapima jana yake, na wao wameniambia niende nikayachukue. Sikuishia hapo, nilirudi tena mpaka pale kitengo cha dharura na nikawaambia madaktari, ninaomba kwa maana majibu angalau nimeyapata, ninaomba waniandikie rufaa niweze kwenda kwenye matibabu sehemu nyingine. Bado madaktari waliniambia natakiwa nitoe milioni 3.5 pamoja na milioni 2.800. Nikamwambia kwa sasa hivi hilo swala sina, lakini je, ni lazima wanipeleke kwa ambulance wakati mimi naweza kutembea? Je, sitaweza kufika Muhimbili kwa kutumia usafiri mwingine? Na kipindi hicho mimi naongea tayari nilikuwa nimeshachukua gari, nimekodisha gari, nimejaza mafuta niweze kwenda Muhimbili. Lakini walinikatalia kabisa kunipa ile rufaa. Niliondoka nikaenda nyumbani. Siku ya tatu nilirudi tena na nikawaomba. Na nilikutana na baadhi ya madaktari nikawa nawaeleza pale, wakawa wanasikitika. Wanauliza ni kwa nini wanakunyima majibu yako, rufaa yako. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuelewa, labda ni utaratibu wa hospitali yenu hii. Wakaniuliza, je, unalipa keshi au unatumia bima? Nikamwambia mimi nalipa keshi. Wakaniambia ndio shida inaanzia hapo. Nikaona haina shida. Mimi nikavumilia, nikaanza kutumia zile dawa. Nimetumia zile dawa nazo zikaanza kunichosha, kwa maana hata ile shida nilikuwa sina. Nikaenda hospitali nyingine kunipima, wakakuta tena pressure wameishusha iko chini kabisa.
Kuna baadhi ya dawa ambazo waliniambia nisizitumie, nikaacha kuzitumia zile dawa. Alhamisi nikaondoka nikaenda hospitali ya Seliani Arusha mjini. Kufika pale niliwaelezea, nikawaonyesha majibu. Lakini pale ndo waliponipa matumaini, wakaniambia haya matatizo wanaokuambia kama ungalikuwa unayo kweli usingekuwa hai mpaka sasa hivi tunavyoongea. Lakini unatakiwa, kuna vipimo unatakiwa uvifanye. Je, una barua yoyote kutoka Mount Meru? Nikaambia nimenyimwa. Wakaniambia ni kwa nini? Nikaambia sijui. Nao vile vile wakaniambia wanahitaji barua ya rufaa kutoka hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Kwa hiyo mpaka sasa hivi waandishi wa habari ninavyokuja kuongea na nyie, nimenyimwa barua yangu ya rufaa. Majibu haya nimepewa baada ya kuzungushwa. Mpaka leo bado sijapata matibabu yoyote yale, na Mount Meru hawanidai hela yoyote ile.
Na ulitoa shilingi ngapi kwenye yale matibabu ambayo ulipatiwa awali?
Matibabu ya awali, risiti ya kwanza ambayo naomba kama mwandishi unaweza ukaizoom, inaonyesha hapa chini nililipa 254,000. Nililipa cash na nikapigiwa muhuri wa paid, na nilipewa control number nyingine ya kwenda kulipia shilingi 194,000. Kwa hiyo walikuwa hawanidai chochote kile. Ila kuninyima rufaa kwangu mimi ni kwa ajili wanataka milioni 3.5 kwa ajili ya kidonge kimoja na sindano moja, ambao ndio napelekea mateso mpaka sasa hivi nayapata. Na mbali ya hapo waliniua kinafsi kabisa. Naweza kusema waliniua kinafsi kwa sababu waliniambia ni dakika 120 za kuishi duniani, ambao zilinipelekea mimi mwenyewe nimeathirika kisaikolojia. Sikuweza kuelewa hizo dakika walizipatia wapi. Kwa hiyo matisho yao wakawa wananiambia kuwa dakika 120 ndo zitakazoniweka duniani. Kwa hiyo nikitoa hiyo hela watanichoma sindano, wanipe vidonge niweze kwenda mbele ya safari. Lakini cha ajabu, waandishi wa habari, leo ni karibu nakimbilia wiki moja, wiki ya pili, dakika 120 zimekwisha. Kwa hiyo ina maana wale ni afadhali wangeniua kimwili kuliko walivyoniua kinafsi. Ndio
Umesema kidongo kimoja na sindano kwa kuchoma kwa shilingi ngapi?
milioni 3.5.
Milioni 3.5. Labda ulijiridhisha kwamba kwa hiyo gharama, maanake kidongo kimoja pamoja na sindano sio milioni 3.5 kweli?
Sikujiridhisha kabisa. Na ni kwa nini labda niseme sikujiridhisha? Kidogo baada ya muda ulivyozidi kwenda, walijua na mimi ni mtu wa medical. Kwa hiyo walivyojua ni mtu wa medical, wakajua kabisa hapa tulipoenda inakuwa kama sio. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, kuna mtu aliwaambia huyo ni mwenzenu. Kwa hiyo walishtuka. Wakaja na scenario, kauli nyingine, wakaniambia kuwa tumeongea na mkubwa wetu, kasema kwa maana wewe ni mwenzetu, hela ya kidonge na sindano ni milioni, tutakufanyia milioni 3,200,000, na hela usafiri badala ya milioni 2,800,000 tutakufanyia milioni 2,300,000. Bado nilisimamia msimamo wangu kuwa hiyo hela nilikuwa sina, kwa maana nilikuwa ninajua hakuna sindano moja na kidonge kimoja kinaweza kufikisha hiyo gharama, hakuna. Na isitoshe, ndugu waandishi wa habari, labda naomba ili Watanzania wenzangu waweze kuona na nini ambacho tunachofanyiwa. Hii ni kadi ya hospitali ya Mount Meru ambayo nilisajiliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025. Nilishakwenda KCMC kwa shida hiyo hiyo, sijawahi kuambiwa kuwa nina hilo tatizo. Hii ni hospitali ya KCMC Moshi. Nilishakwenda hospitali ya mzungu mmoja inaitwa FEM, iko Karatu. Sijawahi kuambiwa haya matatizo wala hizo gharama, sijawahi kuambiwa.
Ni miezi ya karibuni.
Miezi ya karibuni nilishawahi kwenda Shiri Hindu, sijawahi kuambiwa nina hayo matatizo. Miezi ya karibuni nilishakwenda St Elizabeth, sijawahi kuambiwa nina hayo matatizo. Nilishakwenda hospitali moja inaitwa Roti ya Karatu ya Katoliki, sijawahi kuambiwa nina matatizo hayo. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya hospitali ambazo nilizokwenda na sijawahi kuambiwa nina matatizo hayo. Mbali ya kadi hizo kuwaonyesha Watanzania wenzangu, nilishazunguka vile vile hapa na majibu kutoka hospitali mbalimbali. Nilishakwenda NSK, majibu NSK haya hapa. Sijawahi kuambiwa nina hiyo shida. Nilishakwenda Seliani nikafanyiwa mpaka kipimo kinaitwa echo.
Sijawahi kuambiwa nina hiyo shida. Nilishakwenda hospitali ya AICC nikafanyiwa ECG ambayo ndo kama hiyo walionifanyia Mount Meru, wakaninyima majibu. Sijawahi kuambiwa nina hiyo shida. Nilishakwenda RND. Kwanza kuna nimezunguka hospitali nyingi, sijaambiwa tatizo hilo ambalo Mount Meru waliloniambia, na sijawahi kuambiwa gharama ya Mount Meru walioniambia. Na hiyo Mount Meru walikuwa wanafanya kama kificho kwa kuja kunong'oneza, wanatuma watu makundi makundi wanifuate na kunibembeleza, mpaka naulizwa mimi kama nina viwanja nikauze na ng'ombe nikauze. Sasa sijajua hospitali ya Mount Meru inamtibu mgonjwa baada ya kuuza kiwanja au baada ya kuuza nyumba au baada ya kuuza ng'ombe zake. Hapo sikuweza kuelewa. Au kama ni mkurugenzi wa hospitali ndiye aliyewatuma wafanye hivyo, sijaelewa. Kwa maana alisema kuna wakubwa wao huko wanafahamu. Ndugu waandishi wa habari, na hili hao madaktari nawafahamu kwa majina na hata kwa sura.
Unaweza kututajia pia wawili watatu.
Kwanza kuna mmoja anaitwa Dr. Elia, ndo alikuwa ana bargain na mimi, Dr. Elia. Wa pili aliyekuja akaniambia ataenda kunifungia wodini bila sijatoa hiyo hela, aliitwa Dr. Aisha. Hao wawili ndio waliokuwa wana bargain na mimi. Na siku hiyo tarehe 21 alfajiri aliyekuja kunitoa pale kitandani kitengo cha dharura, kunikokota na kunisaidia kunipeleka ICU. Kule ICU ndo nilienda kufanyia kipimo cha ECG. Ninamfahamu na yeye alikuwa ni nesi. Aliweza kunisaidia akanipeleka kule, akanileta akanipeleka kwenye X-ray, ndo akawa ananifanyia counseling. Na mbali ya hivyo vile vile kuna ambao nilikuwa nawasiliana nao na niliwarekodi kwenye simu kuhusu swala, je, kuna utaratibu gani wa mimi kupewa rufaa? Lakini waliniambia kabisa, wewe unaonewa, kuna kitu kinachoendelea hapo.
Nani alikwambia hivyo?
Madaktari wapo Mount Meru na hapana, sikuongea na wao tena, kwa maana baada ya wao kunyima rufaa, kuona kabisa sitaweza kutoa hiyo pesa, ina maana urafiki wangu mimi na wao uliishia pale.
Hao hao pia. Nani alikwambia kwamba unaonewa?
Madaktari wa Mount Meru niliokuwa nawapigia wengine kuwauliza utaratibu wa kupewa rufaa Mount Meru huwa ukoje, ndo akaniambia ni haki yako ya msingi, kwa maana wewe ndio mgonjwa na kama umeshindwa kutibiwa hapa kwetu au tumekushinda, huwa tunakupa utaratibu, tutakupa rufaa uende mbele kwa ajili ya matibabu, uende mbele zaidi. Mimi naweza kusema waandishi wa habari, kwa uzoefu wangu nilivyoingia Mount Meru pale, kwa maana ndo hospitali yetu ya rufaa, sikushindwa kwenda hospitali nyingine, lakini niliona sehemu ambayo naweza kupata msaada ni Mount Meru, kwa maana tayari ikishaitwa hospitali ya rufaa ni kubwa kuliko hospitali nyingine, ndo nilikuwa kimbilio langu pale. Na hata walivyoniambia nahitajika kwenda taasisi ya moyo, niliona wao wameona nina shida kubwa zaidi, kwa hiyo naweza nikaenda kule, nikaenda kuokoa maisha yangu. Wale ambao niliowakuta madaktari pale na lile jopo la manesi, kinaonekana ni kikundi cha watu wachache ambacho kuna uwezekano mkurugenzi hajui, kwa maana RMO hajui, wala mganga mfawidhi wa hospitali hajui. Wako pale wanafanya biashara, wanawaangalia watu, huyu mtu yuko katika hali gani, anaweza kulipa au hawezi kulipa. Wao ndio biashara wanaoifanya pale. Kwa maana mimi kama nilikwenda ni mgonjwa, nilishauliwa nafsi, nikaambiwa na dakika 120 za kuishi, na siwezi kusema labda nawasingizia. Nilikuwa na mdogo wangu aliyekuwa shahidi, nilikuwa na ndugu zangu wengine nao walikuja pale kwa ajili ya kuja kushuhudia dakika 120 tuweze kuchukua mwili wetu wa mpendwa wetu amefariki. Kwa hiyo tayari walikuwa wameshaniua nafsi, na mimi mpaka leo hii hata jana likinidondokea najua dakika 120 zimefika. Kwa hiyo mpaka sasa na mimi nimeathirika. Kwanza swala hili limeniletea matatizo makubwa sana. Kwanza, tatizo la kwanza, wamezungumza maneno yale, wamenipa ugonjwa ule ambao nilikuwa sina, wamenyima rufaa, wakati na mimi mzazi wangu naye ni mgonjwa huko kitandani. Alivyosikia na mimi huku na dakika 120 za kuaga dunia, na yeye akazidiwa. Watoto wangu walikuwa wako shule, walikataa kwenda shule siku hiyo, wamerudi kimasomo chini.
Ikabidi kabisa walimu wakaniuliza kuna shida gani nyumbani. Ikabidi nikawashirikisha walimu majibu yangu hospitali, nikamwambia mimi nilikuwa ni mgonjwa na waliambia hospitali kuwa na dakika 120 za kuishi. Kwa hiyo wao wanamlinda baba yao, dakika 120 zitafika lini? Kwa hiyo wakawa wameathirika. Ikabidi niwaombe walimu hata angalau wakae nao karibu. Vile vile na ndugu jamaa na marafiki wanaonizunguka. Nimepata simu kutoka sehemu mbalimbali mno. Watu wanasubiria ni lini huyu mtu ataondoka. Kwa nini kifo kiwe cha ghafla hivyo? Kwa nini atabiriwe kifo chake? Kwa hiyo nao wameathirika, wengine mpaka leo hii hata kazini hawaendi. Mimi mwenyewe ndo nimekufa kabisa. Kwa maana naweza kusema afadhali mtu aniue, akuue kimwili, watasema amekufa. Lakini wameniua nafsi kabisa. Sasa hivi labda nipate counseling, kwa maana siwezi, siamini tena chochote kile. Hata nikipata sikia hata mafua najua ndio naondoka saa hiyo hiyo. Maana dakika 120 na ni watu walikuambia na ulienda ukiwa mgonjwa kidogo, inakuwa ni tatizo kubwa sana.
Tuseme umekuacha sasa hivi unaishi na mashaka.
Naishi na mashaka makubwa mno. Naishi na mashaka makubwa mno. Maana mpaka leo hii ninavyoongea na nyinyi hapa sijapata matibabu yoyote yale zaidi ya dawa ambazo ninatumia, na naomba nitawaonyesha. Na nilikuja kusikitika tena waandishi wa habari kitu kingine kilichotokea pale Mount Meru. Dawa walizoniandikia labda nilikuwa napenda kuuliza, na naomba hili mwenye dhamana Mheshimiwa Waziri wa Afya ana msaidizi wake, ni watu werevu na waelewa sana. Ni ukweli anataka kutuaminisha sisi wa Tanzania Mount Meru hawana kidonge kinachoitwa Ascard Aspirin, hawana kabisa. Je, ni ukweli Mount Meru watakuwa hawana dawa inaitwa Atorvastatin? Hawana kabisa. Je, ni ukweli Mount Meru watakuwa hawana dawa inaitwa Losartan H, Losartan with hydrothiazide, watakuwa hawana mpaka wanaandikia kwenye box na kuniambia nikanunue nje? Na kuna dawa nyingine Clopidogrel waliniambia nao nikanunue nje. Ni ukweli Mount Meru watakuwa hawana? Basi ina maana hata kama wangalikuwa na duka lao pale pembeni wangeniambia nikanunue pale. Kwa maana zile dawa najua ni dawa ambazo ziko ndani ya uwezo wa hospitali ya rufaa ya Mount Meru, na ni dawa ambazo utakwenda kwenye pharmacy wala hazina bei kubwa. Kwa hiyo waliamua kunitupa nikanunue kule nje, na walijua nitanyimwa kwa maana nilikuwa sina prescription. Maana ile prescription inachoandikwa ni Ministry of Health prescription form ambao ukienda unajua umetoka hospitali. Mimi nimeandikiwa kwenye boksi na duka niloenda, kama maelezo ya kina asingetolewa, mimi leo hii ningekuwepo? Nisingekuwepo. Kiuhakika nisingekuwepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba, mpaka leo sijapata bado matibabu. Nimenyimwa rufaa, nimenyimwa majibu yangu ya ECG, nimenyimwa majibu yangu ya X-ray, zaidi ni majibu ya damu walionipa hapa ndio ambao walioniprintia tu. Ninaomba kwa kuwa walishindwa kunitibu, kwa kuwa walishindwa kunidhamini na mimi kama ni Mtanzania mwenzao, na hospitali hizi zimewekwa kwa ajili ya kutusaidia sisi Watanzania, sio mimi tu, pamoja na familia zao. Ninamwomba waziri mwenye dhamana kwanza ichunguze hospitali hii na awaamuru wanirudishie gharama zangu zote nilizotumia, kwani mpaka leo hii sijapata matibabu yoyote ile. Ni sawasawa nimeenda hotelini nikafika mapokezi nikarudi, lakini sijapata huduma yoyote ile, na nimetoa hela nyingi na risiti ninayo. Hiyo milioni 3.5 waliokuwa wanaitaka ni ya nini? Milioni 2.5 walikuwa wanaitaka ni ya nini? Na waziri awaambie Watanzania, je, Mtanzania anaruhusiwa kupewa rufaa yake mkononi aende hospitali anayoitaka? Hao ni lazima wao wachukue responsibility. Tena wanajinasibu wanasema anatakiwa daktari na nesi wa Mount Meru ndo anipeleke. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi hapa na afya yangu, hakuna usafiri utakaoweza kunifikisha kwenye taasisi ya moyo Muhimbili. Hakuna usafiri utakaoweza kunifikisha, ni mpaka watumie ambulance ya Mount Meru nitoe milioni 2.800. Ni Watanzania wangapi watakuwa wanakufa kwa matatizo kama la kwangu hili la kudanganywa na kupewa tiba ambazo sio sahihi? Kwa hiyo Mtanzania sasa hivi ni mpaka auze ng'ombe, Mtanzania auze shamba, Mtanzania auze gari, Mtanzania auze nyumba ndio waweze kwenda kupata matibabu. Naomba Mheshimiwa Waziri, chunguza hili Na naomba nipate matibabu, ikiwezekana wanipe rufaa yangu na gharama zangu zote wanirudishie, kwa maana walikataa kunitibu. Na hata dawa hizo naomba Mheshimiwa Waziri, nitakuonyesha hizo, ukithibitishia Watanzania hospitali hazipo, tutakuwa hakuna tatizo. Kama zitakuwepo, naomba uichunguze hospitali ya mkoa Mount Meru. Lakini kwa professional wangu mimi ni daktari. Na mimi ni daktari, nimemaliza chuo. Kwa hiyo hizi dawa ninazozitaja nazitaja kama nazifahamu. Na hata nilivyokuwa natajiwa matatizo nilikuwa ninayo, nilikuwa najua sina. Ndio maana kidogo nikawa najaribu kueleweshana nao. Lakini sikutaka waweze kufahamu kuwa mimi ni nani. Ila nilikuja kusikitika kama mimi medical personnel wananifanyia hivyo. Mtu ambaye hana taaluma yoyote ile, hawezi kujua haki yake ataipatia wapi. Ni wangapi wanakufa? Vifo vingine sio Mungu anapanga, vifo vingine ni binadamu ndio wanao wapangia watu.
Afya yako ikoje kwa sasa?
Kwa kweli afya yangu, kwa maana sijapata matibabu na niliambiwa na dakika 120, bado afya yangu sio nzuri. Na ndio maana nimekuja kwenu nyinyi waandishi wa habari ambao najua kabisa nyinyi mtanifikishia kilio changu kwa Mheshimiwa Waziri, dada yangu Jenista Mhagama pamoja na naibu wake Godwin Mollel. Najua swala hili watalifanyia kazi mara moja, niweze kupata matibabu na vile vile Mount Meru waweze kunirudishia gharama zangu, na vile vile Mount Meru iweze kuchunguzwa, na nitatoa ushirikiano wangu 100%. Kama nitakuwa simfahamu mtu kwa jina, hata kwa sura nitaenda kuwaonyesha, kwa maana nawakumbuka wote kwa sura, na baadhi yao niliwasoma majina kwenye nguo zao. Nafsi yangu kwa maana mimi nafsi yangu naweza kusema kwa maana mimi nilifika Mount Meru na nikafanyiwa hivyo. Mimi walinifanyia hivyo. Tayari hata akili yangu nimeshajijengea hospitali ya Mount Meru sio sehemu salama ya kwenda, sio sehemu salama sana ya kwenda. Na kwa mimi labda kwa mtazamo wangu na uelewa wangu na kutokana na idea na hivi vitu vya medical, ndio maana nimesema hivyo. Sasa najiuliza, bado najiuliza kwa Watanzania wale wenzangu ambao sio medical personnel, hawana idea yoyote, hawajui ni wapi sehemu watapata haki yao. Je, watu kama hao ni wangapi wanaofariki? Tunasema tu ni amekufa kwa sababu amekufa kwa sababu mapenzi ya Mungu. Ni wangapi? Ni wangapi wanaofanya hivyo? Siwezi kuituhumu hospitali nzima, ni baadhi. Ni baadhi ya wale vijana wadogo, madaktari wadogo wanaoletwa ma intern wenye tamaa ya kuwa matajiri kwa muda mfupi. Kwa maana mimi ukijumlisha milioni 3.5, jumlisha milioni 2.5, siku hiyo walikuwa wanaondoka na milioni 6,300,000. Jumlisha na ile hela ambayo nilikuwa nimewapa, kwa maana ile ilikuwa imeshaingia kwenye mfumo, ile ingekuwa ni ngumu kidogo kwenda kuitoa kwenye mfumo. Lakini hii kama ningesema sawa naitoa, niko hapa emergency, ile ilikuwa inakwenda wapi? Napenda kuwasihi hata wakiona malalamiko yangu haya wasijaribu kubadilisha chochote kile kwenye ile karatasi. Majibu yangu ninayo, niliyakopi kwenye simu. Vile vile ile barua wasijaribu kuondoa chochote, kwa maana saini yangu mimi naijua mimi mwenyewe.
Hata hivyo, Jambo TV ilipomtafuta mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, Dr. Alex Ernest alipinga madai hayo na kusema hakuna hospitali yoyote ya serikali inaweza kumuuzia mgonjwa dawa kiasi cha shilingi milioni 3.5 na kusema kuwa wataanza uchunguzi mara moja.
Siwezi nikasema kwa sababu mimi si ndio nasikia kutoka kwako habari hiyo. Kwa hiyo na sisi haijawahi toka hospitali imetengenezwa kwa namna yoyote ile ikawa na dawa hata ya shilingi milioni 1. Hatujawahi kuuza hata dawa ya shilingi 200,000. Sasa mimi sielewi hiyo 300,000 kidonge cha milioni 3 anakitolea wapi? Kwa hiyo ukiangalia kwa hamna kitu kama hicho, hakijawahi kuwepo katika hospitali ya serikali yoyote ile, wala hiyo hospitali haijawahi kufanya, wala sio hospitali ya biashara.
Milioni 3,500,000 na
Kwa hicho kitu hakipo na wala hakuna bei yoyote ya kwenda KCMC. Kuna hicho kitu kiongozi, ungekuja ofisini tukakueleza.
Akashindwa kulipa.
Unajua, ukiniambia mimi simjui mgonjwa kwa sababu ndio nasikia kwako. Ukiniambia nitoe ufafanuzi, nitakwambia kitu ambacho nakifahamu, ambacho hicho kitu hakipo. Mimi ni administrator, Sio niliyemhudumia mgonjwa.
Lakini pia una mamlaka, Wapo chini yako, maana yake baadhi ya
Wewe ndio unanipa taarifa. Wako chini yangu, lakini si lazima ufanye uchunguzi kiongozi. Kwa hiyo mimi hapa, wewe unatarajia tu mimi kwamba nijue kila kitu. Hapa panalazwa wagonjwa zaidi ya 400. Ninaweza nikajua wagonjwa 400 wote ya bure, kwa sababu mtu anatoka hapa kwenda pale analipa shilingi 60,000.
Lakini
Kutoka hapa kwenda KCMC ni shilingi 60,000. Tena wengine hawana uwezo, zaidi ya asilimia 45 hadi 50 wanaenda bure. Leo ukiniambia mimi milioni 2 nashangaa hicho kitu. Ndio maana nakwambia hakuna hicho kitu katika hospitali yoyote ya serikali. Hicho kitu hakijawahi kutokea.
ikafika Yes.
Hata hapa ninasafirisha mtu kupeleka JKCI bure Dar es Salaam.
Ikafika
Mtu na JKCI ukichukua hapa private ambulance ni 1,800,000. Mimi namtoa hapa nampeleka huko bure. Wewe mtu anakuja anakuambia amechajiwa milioni 2.
Lakini pia
Kitu ambacho hakiingii.
ameorodhesha kabisa majina, yani kuonyesha kwamba yupo serious na jambo hilo na anawafahamu kabisa, na kuna baadhi pia rekodi
Ndio maana nakwambia hivi, ni vizuri kuchunguza kwa sababu mimi naweza nikaja, ndio nimekueleza kiongozi, naweza nikaja nikabeba taarifa ambazo zinaweza zikawa za uongo na kutaka kuwachafua watu, nikasema kilomita za kutoka hapa hadi KCMC, nimekueleza kutoka hapa hadi Dar es Salaam kwa private ambulance ni 1,800,000. Hiyo bei anayokuambia milioni 2 haifiki hata bei ya private kupeleka mgonjwa nani, kupeleka mgonjwa Dar es Salaam. Hata bei ya private ambulance kutoa mgonjwa kutoka hapa kwenda KCMC ni shilingi 200,000.
Yes. Sasa wewe ni kiongozi.
Sasa
Unajidhibitishaje kwamba wafanyakazi wako labda hawawezi kufanya hilo?
Ndio maana nimekuambia hivi, tuhuma zinapokuja kinachofuatia ni uchunguzi. Ndio taratibu za kiserikali zinavyosema. Unaleta tuhuma, mimi ndio maana nimekwambia mtu ambaye ni nani, kwanza huwezi ukasema ukakimbilia kwenye vyombo vya habari, unaenda kwenye utawala. Ukiona mtu ana bypass hizo zote anakimbilia, hata wewe kama mtaalamu tafakari, kwa nini ame